Uhali gani mtazamaji wa Rushuli TV, karibu katika siku nyingine tena kuyaangazia yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti kama ilivyo ada hii leo ikiwa ni Aprili 18, 2026. Utakuwa nami Justin Kosan nikikupitisha katika vichwa anuai vilivyopewa kipaumbele na wahariri katika siku hii ya leo. Na sasa tuanze kuyaangazia yale ambayo yameandikwa katika kurasa za mbele, nikianza na gazeti Mwananchi Tanzania. Habari kubwa ni utitiri michango shuleni wageuka fupa kwa wazazi, mzigo wazidi kuwaelemea wazazi kila mara ikiibuka michango mipya. Serikali yasema inayokubalika ni iliyopitishwa kwa makubaliano ya pande mbili, yasisitiza elimu ya msingi sekondari inatolewa bila ada. Habari ipo kurasa wa 5. Lakini pia Dr. Gwajima asimulia uteuzi ulivyomshtua, mamalishe auawa, mwili watelekezwa shambani Moshi, ni habari ambayo ipo kurasa wa 6. Ajira mpya 45,000 zatarajiwa utumishi mwaka 2026 2027 ni habari ambayo tutakwenda kuisoma zaidi katika ukurasa wa 3. Lakini baba hahukumiwa kifo kwa kuua mke mkubwa na mtoto wao kwa kuwanyonga. Hii ni habari ya kusisimua kweli, ipo ukurasa wa 10. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika hivyo katika ukurasa wake wa mbele hii leo. Lakini gazeti Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi aitaka EAC kuongeza fursa za ushirikiano, kukamilika ujenzi AAKIA kuchochea uchumi, kauli ya Dr. Haridi. Lakini Dr. Mwigulu ahimiza ushirikiano wa kikanda kuchochea uchumi. Meli 4 za Iran zavuka mstari wa kizuizi cha Marekani. Lakini wadau wa haki za binadamu wapongeza kuimarika ustawi wa jamii. Ni habari ambayo ipo kurasa wa 3. Tukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine inasema msajili wa hazina Zanzibar na DC wasaini MOU, Dr. Mwinyi ateua viongozi. Gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi limeandika hivyo. Lakini gazeti Uhuru limeandika kibano cha Dr. Mwigulu, kiongozi atoa rai siasa za kujenga, ajira 45,000 za Nokia, Kikwete ateta na Dr. Ruto, ukuta waua watoto 4, lakini mlima Kidenge kichocheo cha ukuaji uchumi wilaya ya Same. Gazeti Uhuru ukweli daima limeandika hivyo. Nikiachana gazeti hili sasa nakamata gazeti Taifa Tanzania ambapo habari kubwa limeandika kampuni ya Equina yaridhika na bandari ya Mtwara, amani ndiyo mkombozi wetu, ni kauli ya Dr. Mwigulu. Chakula shuleni kinavyoweka msingi wa elimu bora. Mbunge Ngajilo kuwezesha vijana kujiajiri kupitia mafunzo ya ujasiriamali. Hii ni habari ambayo ipo kurasa wa 4. Gazeti Mwanahabari limeandika Tanzania yajipanga kuwa kitovu cha uwekezaji Afrika, yawakaribisha wawekezaji wa Marekani kuchangamkia fursa lukuki zilizopo katika sekta mbalimbali za uchumi. Waziri wa fedha asema serikali inaendelea kuboresha mazingira ya biashara na kuvutia uwekezaji wa muda mrefu. Hii ni habari ambayo ipo kurasa wa 3. Lakini tuwe makini na watu wanaohamasisha uvunjifu wa amani kwa wengine, ni kauli ya Dr. Mwigulu. Kipangula asisitiza maadili kwa waandishi wa habari, kudumisha umoja wa kitaifa na utulivu kwa jamii. Serikali kuendelea kuimarisha mifumo ya mkopo wa elimu ya juu kuwafikia vijana wengi. Hii ni habari nyingine ambayo utakwenda kuisoma zaidi katika ukurasa wake wa 2. Gazeti Mwanahabari katika ukurasa wa mbele limeandika hivyo. Na sasa mtazamaji, tuangazie katika gazeti la Nipashe ambapo limeandika ni kicheko ajira mpya, watumishi 45,000 kuajiliwa katika mkakati wa kupunguza uhaba wa watumishi mwaka 2026 2027. Pia madai ya malimbikizo ya mishahara katika taasisi zaidi ya 400 kuhakikiwa. Mamalishe ya uawa kikatili, mwili watupwa shambani ni habari nyingine. Lakini Chadema yaja na operation pandisha bendera. Dr. Gwajima atangaza mkakati kuwanoa mama na babalishe. Lakini utafiti wa baini ukata NGOs zinazosimamiwa na vijana. CCM yapuliza kipenga kumpata mrithi wa Lukuvi jimbo la Isimani. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii limeandika hivyo. Na sasa mtazamaji, tuangazie katika yale ambayo yameandikwa katika uga wa michezo na burudani. Nikianza na gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani, habari kubwa hapa imeandika mfupa mgumu kesho, Man City dhidi ya Arsenal majira ya saa 12:30. Kumbuka Arsenal iko kileleni pale ikiwa na pointi 70, Man City wakifuatia akiwa na alama 64. Unaweza ukaona ugumu wa mechi hii, lakini mfupa mgumu mwingine ni Simba na Yanga, ambayo hii ni mechi ambayo itakwenda kushuhudiwa Mei 3, itakuwa nayo Jumapili, dimba la Mkapa. Yanga akiwa kileleni pale akiwa na alama 47, Simba yupo nafasi ya pili akiwa na alama 39 na mchezo mmoja mkononi. Lakini upekee wa uwanja wa Afcon Arusha, Kibabage vs Chobwedo, Pedro vs Amadi FA. Wanawake na makosa ya urembo bila kujua ni habari nyingine hiyo ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Sawa, tukiachana na gazeti Mwanaspoti, sasa tuangazie gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake wa nyuma ambapo limeandika Muungano Cup, Yanga kwenda na kikosi kamili, Dr. Kitako kuanzisha ligi ya Under 15 Ifakara, Simba kutimka kuelekea Ruangwa, lakini Dr. Mwigulu ataka kufungwa kamera nyingi viwanjani. Hii ni kuelekea AFCON 2027. Gazeti Mwanahabari katika habari za michezo limeandika hivyo, lakini gazeti Wamachinga Sport katika ukurasa wa nyuma limeandika Maxime yatimuliwa Mbeya City kisa sita za Yanga, TRA United ya moto yaichapa Pamba Jiji 1-0, Kinda Simba miaka 15 acheza ligi kuu, lakini waziri mkuu ataka kufungwa kamera nyingi viwanjani. Hii ni habari ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Wamachinga na linanipa nafasi ya kuhitimisha katika kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo. Nimekupitisha kwa uchache, ukitaka kwa undani zaidi basi jipatie nakala yako ili uweze kusoma kiundani zaidi. Toka mwanzo mpaka mwisho ulikuwa nami Justin Kosan. Nikukumbushe tu hii ni Rushuli TV. Kama ndo kwanza unaungana nasi, unaweza kusubscribe, kucomment na kushare kwa wenzako ili nao upate habari njema ya magazeti ya siku hii ya leo. Lakini unaweza kutufuata pale Instagram ukaandika Rushuli_TV, TikTok pia vivyo hivyo sawa kabisa na Facebook. Nikutakie weekend njema, asante na kwaheri. Asante na kwaheri.